Fainali sita ziliandaliwa na shirikisho la riadha nchini katika siku ya kwanza ya mashindano ya kuchagua kikosi cha taifa kitakachoshiriki mashindano ya dunia mjini Budapest mwezi Agosti kuanzia tarehe 19 hadi 27. Mbio za 10,000 za wanaume, mbio za wanawake za 5,000 pamoja na mbio za wanawake za mita 400 ndizo zilikuwa zimetarajiwa kwa hamu na gamu na mashabiki waliokusanyika ugani Nyayo. Baridi ambayo imeshuhudiwa mjini Nairobi haikusambaratisha wito ya wanariadha ambao wanalenga kuchaguliwa kupandisha hadhi ya taifa nchini Hungary. Katika mbio za 10,000, Nicholas Kimeli Kipkorir ndiye aliyeibuka mshindi katika muda wa dakika 27 na sekunde 29.8, huku Daniel Simiyu Ebonyo akimaliza wa pili na Bernard Kibet akishikilia nafasi ya tatu.
Nimeweza kucooperate na my fellow athletes. I thank them because they have assisted each other a lot. So I think I'm praying also we go and assist each other when we go for the Budapest so that we can be able to get a medal.
Katika fainali ya mita 5,000, Faith Kipyegon ndiye atakayepeperusha bendera ya Kenya baada ya kuonyesha ubabe wake kwa kushinda mbio hizo baada ya dakika 14 sekunde 53.9, sekunde 3 mbele ya Lilian Kasait, huku Margaret Kipkemboi akimaliza katika nafasi ya tatu.
Running 5,000 in Paris, I was not expecting, and smashing that world record 14:06 was not easy. So it gave me a morale that I can do more going forward in the long distance and also have and going forward to marathon.
Kwenye mbio za mita 400 ya wanawake, Mary Moraa aliandikisha muda wa sekunde 50.39 na kuvunja rekodi ya taifa. Moraa alielezea kuwa hakutarajia kuvunja rekodi yake ya sekunde 50.44.
Sikuwa nimefikiria kuvunja rekodi yangu, na venye weather haikuwa mzuri, sikuwa nimesema nitakimbia 50. Nilikuwa nimejiwekea nakimbia 51 maybe juu ya weather.
Wycliffe Kinyamal, Ferguson Rotich na Emmanuel Wanyonyi watapambana kesho katika fainali ya mita 800 ya wanaume baada ya kufuzu kwenye nusu fainali. Shirikisho la riadha limeandaa mbio 12 hapo kesho, huku mbio za mita 100, mita 800 ya wanaume na wanawake zikiwa mbio za kuvutia. Elijah Uko, NTV.